سلمت لك أمري ولك في حكمتك مقصد.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi wakafa wa salamun ala ibadihi alladhina istafa wa ba'd. La tahzan, usihuzunike. Furaha kihakika ya kudumu ni peponi. Mwendapi jamani? Fahadha huwa tariq ayuha sairun, hii ndiyo njia nyinyi ambao mko katika mwendo mrefu. Ni njia kutupeleka wapi na kutufikisha wapi jamani? At-tariqu ila aljanna, ndia na barabara itakayotufikisha sisi peponi. Ni mambo gani yatakayotufikisha sisi peponi? Kuna jambo ukiwa nalo bila shaka kuna faida kubwa utazipata. Miongoni mwa hizo faida utakuwa miongoni mwa watu wa peponi. Je, hutaki kuwa miongoni mwa watu wa peponi? Bila shaka watamani na wataka kama sasa hivi uwe mtu wa peponi. Ni jambo gani hilo lenyewe? Wataka kupata maisha mazuri? Bila shaka kila mmoja yataka mazuri. Ni jambo gani? Ni mtu kuwa na iman na kuyatenda matendo mazuri. Asema nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala juu ya mtu mwenye imani na atakayetenda matendo mazuri ya kumridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala? Jambo la kwanza, Mwenyezi Mungu atampa hayatan tayyiba, maisha mazuri. Man amila salihan min dhakarin au untha wa huwa mu'minun falanuhyiyannahu hayatan tayyiba. Yeyote atakayefanya matendo mazuri hali ya kuwa na imani, mume au mke, tutampa maisha mazuri, moyo wake utakuwa ni wenye kuridhika, atakuwa na utulivu wa moyo. Nini faida ya mtu kuwa na imani? Mtu akiwa na imani ndiye atakayenufaika, ndiye atakayefaidika na mawaidha. Mwenye imani asema nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Wadhakkir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin. Siku zote manfaa na mawaidha watakaofaidika nao ni kina nani? Ni watu wenye imani. Mtu akiwa na imani ni sababu ya kuinuliwa daraja na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yeye wataka kuinuliwa daraja na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuwa katika ngazi ya juu peponi, kuwa katika Firdausil A'la, basi kuwa na imani. Sema nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Ni kina nani atakaowainua daraja? Ni watu wawili, sijui kama wewe ni mmoja wao. Asema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, miongoni mwenu nyinyi wako ambao atawainua daraja, akiwemo alladhina amanu, walio na imani, walio na imani kamili, walladhina utul ilma, na wale wenye ilmu. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakutaka watu wengine tuwe nao karibu na tuwaheshimu na tuwaulize yote ambayo tunayahitaji katika maisha yetu, watupe nasiha, watuweze kutuelekeza, isipokuwa ni watu wenye ilmu. Fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Vile vile kuwa na imani na kuyatenda matendo mazuri ni sababu ya mtu kuyapata mapenzi yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukitaka kupendwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, jipambe na sifa hizi: almuttaqin, almuhsinin, almutawakkilin, almuqsitin, as-sabirin. Kul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukumullah. Vile vile kuwa na imani Mungu atakupenda. Sema Allah Subhanahu wa Ta'ala, innal ladhina amanu wa amilus salihati sayaj'alu lahumur rahmanu wudda. Mwenyezi Mungu atajalia hawa watu awapende. Angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akimpenda mja humwambia Jibril, mimi nampenda fulani, waambie wote walioko mbinguni wampende, watu wote. Anadi Jibril, watu wote wanampenda. Kisha inanadiwa tena katika ardhi watu wampende fulani kwa sababu wana imani. Basi kunanadiwa watu wote wa ardhi wampenda yule ambaye ana imani. Mwenyezi Mungu anaweka kabul, thumma baada dhalika, baada ya kunadi Jibril, watu wote humpenda. Lakini watakaopendwa na kina nani? Ni watu wenye imani. Mtu kuwa na imani ni sababu ya kupata bishara njema kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu asema, ala inna awliya Allahi la khawfun alayhim wala hum yahzanun alladhina amanu wa kanu yattaqun lahumul bushra fil hayati dunya fil akhirah. Wana bishara njema duniani na akhera watu ambao wana imani. Ukitaka kuwa wali wa Mwenyezi Mungu, rafiki yake Mwenyezi Mungu, basi kuwa na imani, kuwa na ucha Mungu, utakuwa wali wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wali ni mtu gani? Wali ni mtu mwenye mambo ya extraordinary. Mitume ndio wenye miujiza. Mawalii wana karama, zinaitwa karama. Wanafanya mambo ya kimaajabu. Ukitaka kuwa walii wa Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu alisema yule atakayetangaza vita na mimi ni amuudhi walii wangu. Hakuna anayeweza vita na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kiboko chake Mwenyezi Mungu kikali, hakuna kiwezacho. Kitaka kuwa rafiki wa Mwenyezi Mungu na kuwa karibu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuwa na imani vile vile na vile kuwa na ucha Mungu. Utapata bishara. Mwenyezi Mungu asema wabashiril mu'minin, wape bishara njema watu wenye imani.
Mtu kuwa na imani ni sababu ya kusamehewa madhambi yake na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Katika aya ndefu Mwenyezi Mungu alisema sifa za watu ambao watakuwa na msamaha na ujira mkubwa ni kina nani? Ni watu almu'minin. Mwenyezi Mungu asema innal muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat. Aya imeanza hakika katika Suratul Ahzab, hakika Waislamu wanaume na Waislamu wanawake, waumini wanaume na waumini wanawake. Akaendelea akaendelea mpaka mwisho akasema wadhakirina Allah kathiran wadhakirati a'adda Allahu lahum maghfiratan wa ajran adhima. Na wenye kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sana kwa wingi wanaume na wanawake, vile vile watakuwa na ujira mkubwa. Miongoni mwa hizo sifa wanaume na wanawake, ametaja Waislamu wanaume na wanawake, waumini wanaume na wanawake, wenye kusubiri wanaume na wanawake, wenye kujipamba na sifa ya khushu'i kwenye sala zao na unyenyekevu wanaume na wanawake, vile vile wenye kumnyenyekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wanaume wanawake, wenye kuhifadhi tupu zao wanaume na wanawake. Ikaendelea aya ndefu, mwisho hawa watu wenye sifa hizi ni watu watakaopata msamaha na ujira mkubwa. Waumini, innal muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat, waumini wanaume na wanawake, malipo yao lahum maghfiratan wa ajran adhima. Kuwa na imani ni sababu ya mja kuipata pepo yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sema nini Allah Subhanahu wa Ta'ala? Ukitaka kuwa mtu wa peponi, kuwa na imani na yafanye matendo mazuri. Sema Allah Subhanahu wa Ta'ala, walladhina amanu wa amilu salihati ulaika ashabul janna, ulaika ashabul janna, ulaika ashabul janna hum fiha khalidun. Hakika wale ambao wanamwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kutenda matendo mazuri, hao ndio watu wa peponi. Kama wataka kuwa mtu wa peponi, muamini Mwenyezi Mungu na fanya matendo mema, tena watadumu ndani ya pepo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya nyingine asema innal ladhina amanu wa amilus salihati kanat lahum jannatul firdausi nuzula khalidina fiha la yabghuna anha hiwala. Hakika wale ambao wamemwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kutenda matendo mazuri, hao ndiyo watakaoipata pepo ya Firdausi, watadumu humo wala hawatataka kutoka. Pepo ya Firdausi ndio pepo ya stage ya kwanza, ndio first grade hiyo. Mitume wako humo, minan nabiyina wasiddiqina washuhada wasalihina wa hasuna ulaika rafika. Je, wewe ni muumini wa kihakika? Nani muumini wa kihakika? Ni mwenye sifa tano. Je, unazo hizi sifa tano ama una moja katika hizi sifa tano? Ama huna kabisa? Ikiwa huna umehasirika. Waumini wa kihakika ni kina nani? Ni wale aliotaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Suratul Anfal. Innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allah wajilat qulubuhum wa idha tuliyat alayhim ayatuhu zadatuhum imana wa ala rabbihim yatawakkalun alladhina yuqimuna salah wa mimma razaqnahum yunfiqun ulaika humul mu'minuna haqqan. Allahu akbar. Waumini wa kihakika ni wale ambao wanapotajwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala nyoyo zao huingiwa na hofu. Kiambiwa muogope Mwenyezi Mungu, itakillah, naogopa. Sio baadhi yetu sisi ama wengi wetu sisi tukisikia muogope Allah tunaliona hata jambo la kawaida. Hatutishiki hata lile jina la Allah. Aya za Qur'ani zinaposoma hulia, kinyume na sisi na baadhi yetu, mtu kwa kuangalia sinema ambazo hata shaitani huziona haya kuziangalia, zilizojaa ufisadi, na kusikiliza music nyingine chafu na film nyingine akalia, lakini anaposoma Qur'ani haizingatii wala halii, imani yake haizidi. Fala yatadabbaruna alqur'ana am ala qulubin akfaluha. Wema watukufu ilikuwa Qur'ani ikisoma imani huzidi, wengine wakalia, wengine wakazimia, wengine wakawagonjwa, watu wenda kuwatembelea. Wa ala rabbihim yatawakkalun. Sifa ya tatu, wanamtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sifa ya nne, alladhina yuqimuna salah, wenye kusimamisha sala na sala tano kwa wakati kama anavyotaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama alivyotufundisha mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa mimma razaqnahum yunfikun, na katika yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaruzuku wanayatoa katika njia za khairi. Hakuna jambo la khairi isipokuwa wanalifanya. Misikiti wamejenga, visima wamechimba, madaris marakiz wamezijenga za Kiislamu, sipitali za kuwasaidia wanyonge wamezijenga, mayatima wawasaidia na kuangalia kihali na mali, na yote mazuri ya kuleta maendeleo na mwamko na kuyafanya ya kumridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala, yote wanayakimbilia hawa watu wenye imani na watu wenye sifa hizi za imani. Hao ndio watu ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awapenda sana. Watazamaji wapendwa, waheshimiwa, ikiwa mnataka kuwa na imani ni kuyafanya mazuri. Ukikosa la kutoa, wa mimma razaknahum yunfiqun. Ikiwa unataka kuepusha na jahannam na huna hata cha kutoa, takunara lao bishiqqi tamra, ogopeni moto japo ni ubale watende. Ukikosa hata kile kidogo cha kutoa, huna hata ule ubale watende wa kutoa, fabikalimatin tayyibatin sadaqa, Yale maneno mazuri, matamko mazuri tayari ni sadaka ushaitoa. Alkalimatu tayyibatu sadaka, tamko zuri na neno zuri tayari ni sadaka umetoa, unapata thawabu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mambo ya kutuingiza sisi janna ni mingi. Miongoni mwa mambo madogo madogo, aisarul a'mali lidukhulil jinani, mambo madogo, mtu kumuonana na ndugu yake Muislamu na kumuonesha uso wa tabasamu, ile tu tayari ni sadaka ushaitoa. Mambo atakayotuepusha sisi na jahannam ni kutoa sadaka. Tukikosa sadaka, basi matamko mazuri. Watazamaji wetu waheshimiwa, kuna mambo ambayo kwamba kuna jambo moja ambalo ukiwa nalo bila shaka ushafanikiwa, mambo yako yatakuwa mepesi. Mwenyezi Mungu atakupa riziki katika hali ambayo hukuitegemea, utasamehewa madhambi yako, utakuwa katika watu waliofaulu, daraja utainuliwa, jahannam utaisikia jina kuingia huingii. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakupenda. Ni jambo gani na sifa gani ambayo ukijipamba nayo bila shaka uko furahani? Sifa yenyewe si nyingine ni isipokuwa ni kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama vile unavyotembea katika sehemu yenye miba, basi huwa una hadhari sana sije kakudunga. Ndio ucha Mungu huo. Mambo yote wewe yaogopa, yale madogo na makubwa, sema ili jambo dogo ili mimi sije mimi nalifanya halina neno, kumbe hilo dogo ndio litakalokuangamiza katika maovu. Huo ndio ucha Mungu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaahidi nini wacha Mungu? Amewaahidi janna. Asema nini Allah Subhanahu wa Ta'ala? Innal muttaqina fi jannati wa uyun, innal muttaqina fi jannati wa nahar fi maq'adi sidqin 'inda malikin muqtadir. Wacha Mungu, Mwenyezi Mungu anawaahidi nini? Kuwa wao ndio wenye kufaulu. Innal lilmuttaqina mafaza. Na Mwenyezi Mungu ajua kufaulu kihakika. Sema nini? Kullu nafsin dhaikatul maut wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyamah faman zuhziha 'anil nari wa udkhila aljannata faqad faz. Wacha Mungu, Mwenyezi Mungu amewaahidi nini? Kuwafanyia mambo yao mepesi, kuyasamehe madhambi yao, kuwaruzuku katika hali ambao hawakuitarajia. Waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja, matatizo yote Mwenyezi Mungu kwa sababu ya kutatuka. Wayarzuquhu min haythu la yahtasib, Mwenyezi Mungu atamruzuku katika njia ambayo hakuitarajia. Yu'dhim lahu ajra, Mwenyezi Mungu atamfanyia ujira wake mkubwa. Yukaffir anhu sayiati, Mwenyezi Mungu atamsamehe madhambi yako. Yaj'al lahu min amrihi yusra, Mwenyezi Mungu mambo yake yote atayafanya sahali. Mcha Mungu. Mcha Mungu atapendwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wallahu yuhibbul muttaqin. Mwenyezi Mungu apenda wacha Mungu. Hizi sifa zote tulizozitaja za watu kupendwa na Allah zimo ndani ya Qur'an. Wacha Mungu ndiyo mawalii wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wacha Mungu ndiyo watu ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ako karibu na wao, na hao ndiyo watu ambao atawaepusha na jahannam. Asema nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Wa in minkum illa wariduha kana ala rabbika hatman maqdiya thumma nunaji alladhina taqaw wa nadharu adh-dhalimina fiha jithiya. Watu wote atakapopita kwenye sirat, wengine atatumbukia ndani ya jahannam, isipokuwa wacha Mungu watapita, barabara itakuwa sahali kwa wao. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema watu wote wataingia peponi isipokuwa mtu mmoja hataki kuingia. Wamjua nani? Huyo ambaye hataki kuingia peponi wamjua ni nani? Inshallah hadi wakati mwingine tutamweleza huyu ambaye hataki kuingia peponi. Baraka.